Bana, ni siku nyingine tena, mwaka mwingine tena, 2020, 2020 hapa bana, inabidi tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kama ametuwezesha kufika salama katika mwaka huu. Bana, karibu tena katika The Marketers Club, club yako kijanja kabisa ambayo inajihusisha masuala ya marketing, masuala ya masoko ambayo imeanzishwa na wanachuo wa chuo kikuu cha Mwenge Catholic University. Sasa leo kama unavyoona nyuma yako niko katika mkoa wa Kilimanjaro. Hapa ni manispaa ya Moshi mjini kabisa kama unavyoona nyumba yangu. Bana, leo tunaenda kutembelea biashara za chakula, mahoteli. Bana, nataka tujue biashara za chakula. Kama una ndoto siku moja uje kuwa mfanyabiashara masuala ya chakula au kujihusisha na biashara ya design hiyo kwa namna yoyote ile, bana, inabidi stay tuned na utegee sikio lako na macho yako yote mawili na kujua nini kinaendelea katika biashara hiyo. Watu wanafanya vipi ili waweze kupata wateja, watu wanafanya vipi ili waweze kufanikiwa na hiyo biashara. Bana, ni yule yule Arnold Aris Gunda, your favorite presenter. Bana, ndo nakuletea kipindi cha siku ya leo. Karibu sana. Okay, bana, ndugu mtazamaji, tuko Fresh Restaurant ambayo iko hapa hapa Moshi mjini. Bana, kushoto kwangu nipo na wahusika wa restaurant hii kubwa kabisa hapa Kilimanjaro. Kulia kwangu ajitambulishe ni nani na anahusika na nini katika restaurant hii.
Ya, kwa jina naitwa Joakim John Moshi, kwa jina lingine watu wanapenda kuniita Cash Money. Mimi ni nahusika kwenye upande wa service sana.
Okay, huyo ni kwa upande wa service. Kama umeweza kumsikia ana majina mengi kwa sababu anaonekana anafanya mambo mazuri kabisa hapa restaurant hii ya kijanja kabisa iliyoko hapa mkoani Moshi. Bana, kulia kwangu pia niko na mwingine mhusika hapa, labda naye ajitambulishe, tuweze kujua ana deal na nini na yuko katika nafasi gani.
Kwa jina langu naitwa Ramadhani Msangi, kwa watu wapenda kuniita kama Msangi. Mimi ni self service kama waiter. Kama alivyotambulisha mwenzangu, wote tuna share sehemu moja, tunatoa huduma kwa pamoja na kila kitu kinaenda sawa. Ni Fresh Restaurant hapa.
Okay, moja kwa moja labda tungeweza kuuliza wao wana deal na vitu gani, labda na wanafanya vipi shughuli zao ili tuweze kujua ni njia gani wanazotumia kwa ajili ya kufanikisha mpaka Fresh Restaurant leo tunaweza tukaongelea moja kati ya restaurant kubwa kabisa hapa mkoani Kilimanjaro. Bana, ni vyakula vya aina gani kwanza mnauza hapa Fresh Restaurant?
Vyakula tunauza local food na vinywaji vya Kichina zaidi. Na pia vyakula tulivyonavyo ni vya kawaida tu. Kuna wali, kuna ugali, kuna pilau, kuna ndizi, kuna chipsi, kuna makande, kuna bites pia kama kuna chapati, mandazi, sambusa, kababu, egg chop, kuna magimbi, kuna viazi, kuna miogo na kadhalika. Bwana, vitu viko vingi sana.
Bana, sasa hapo nimesikia kuna makande. Kama unavyojua makande ni kwa ajili ya watu fulani, wali fulani ya kawaida ambao kama sisi ambao hatujazoea kuja kidogo kwenye restaurant yenyewe. Mnaweza vipi kumshawishi mtu atoke kula makande yake ya mtaani ya kawaida mpaka aje kula makande ya restaurant kubwa kama hii ambao unajua bei yake pia inaweza kuwa tofauti? Mnamshawishi vipi labda mtu kama huyo?
Kwa wateja wetu kwa sasa hivi tulivyoamua sisi moja kwa moja tukipata wageni wetu wakija tunawapeleka moja kwa moja buffet. Kwa hiyo mteja anavyoenda pale buffet ni moja kwa moja anaona vyakula tulivyonavyo, na pia tunaweza tukamuonjesha kidogo, bwana unaweza ukaonja kidogo inakufaa. Kwa hiyo tuna kibakuli na kisahani tunampa, anaonja test, anakuambia bwana hii nipe hichi nipe hichi. Hivyo ndivyo tunawapenda wateja. Kwa hiyo hatuwezi kumfuata mezani, tunamchukua tunampeleka buffet, anaangalia vyakula, anaangalia kila kitu, juisi, soda vinavyotengenezwa yeye tu.
Okay, labda nieme kwa ndugu yangu hapo upande wa pili. Ni wateja aina gani sana sana kwa wingi ambao huwa wanahudhuria hapa Fresh Restaurant?
Wateja tulionao wateja ni wengi. Kuna wateja wa kila siku, kuna wateja watu ambao tunawapokea wageni. Kwa hiyo inategemea na sisi jinsi tulivyojipanga. Sisi tumejipanga kwa kweli. Fresh Restaurant katika mji wa Moshi sisi ndio tumekamata namba 1. Na sio hudumu tuliobobea, maana sisi tuna muda mrefu na tuna uzoefu. Wateja tulio, yani kikubwa ni kumsoma mteja tabia, mteja anavyomkaribisha, yani lazima uwe na experience ya kumsoma mteja na pia kujiamini, kuwa na confidence. Maana lazima mteja ukimkaribisha uwe na confidence na uweze kumsoma. Maana kuna tabia aliyotoka, kuna mwingine ana tabia yake. Kwa lazima uchukulie mtu aliyotoka na tabia yake nyumbani kuleta mgawani, lazima usome tabia yake kwa urahisi na kumjua nini kitu gani anachotaka. Na ndio maana hii ni fast food. Ndio maana inaitwa Fresh Restaurant. Kwa mteja tunavyompokea, ukimwona mteja kidogo hayuko sawa na wewe, tunampeleka buffet. Kwa hiyo then anachagua chakula, this and this and this, anachagua chakula anachokitaka, then tunampelekea mezani.
Naam, bana, tunashukuru kwa maelezo mazuri kabisa ambayo tunaendelea kupatiwa hapa na wahudumu wa Fresh Restaurant ambayo iko hapa hapa mjini kabisa Moshi. Bana, labda tuweze kuwauliza wahusika hapa, bwana Joakim hapa pembeni yangu kushoto aweze kutuambia, je, kwa mtu wa kawaida anayetaka kwanza kujihusisha na biashara ya chakula labda na ana ndoto ya biashara yake je kuwa kubwa kama Fresh Restaurant, labda apitie mbinu gani na njia zipi ambazo zinaweza zikamsaidia na akaweza kufanikiwa kabisa katika biashara yake. Karibu sana bwana Joakim.
Asante sana. Kwa mtu yoyote anayetaka kuanza hii biashara ya restaurant au ya chakula, Mimi ningependa kumshauri aanzie chini kabisa, yani aanze kwenye kiosk au kama anavyoanza mama ntilie. Na pia yeye mwenyewe awe ni mpishi, awe anajua kupika kila kitu, yani aanze polepole, awe ananunua bidhaa ili ajue anapata hasara wapi, faida wapi. Ukiendelea hivyo hivyo polepole utakuwa na biashara yako mpaka utakuja kukuta tayari ni mtu mfanyabiashara mkubwa na unaweza kufungua restaurant. Ni simple tu naona.
Labda Bwana Msangi utuelezee changamoto gani ambazo mnakutana nazo hasa katika kufanya biashara hii ya restaurant hapa mkoani Kilimanjaro.
Yaani changamoto kiukweli ni ziko nyingi sana. Yaani changamoto ni nyingi, maana otherwise hapa tunapokea wageni. Kwamba mgeni anapokuja, kuna mtu mwingine mgeni hajae kula ugali, hajae kula makande, hajae kunywa mtori. Kwa hiyo lazima umueleze ugali unapikwa na nini, mtori unapikwa na nini, ndani una nini, una nyama gani. Kwa hiyo jinsi unavyomwendi mteja, yani umuelezee changamoto, yani kitu gani kilichofanya kimepika kile chakula paka kaja pale. Umeona, kwa mtu mwingine mgeni anaogopa kuumwa. Anaweza kala kile chakula akaumwa. Kwa hiyo lazima umconvince mteja kile chakula kinapikwa na nini, na unavyomhudumia mteja lazima ujue kabisa kile chakula unampelekea kiko smart na chakula kina moto. Kwa ile anapokuja sasa akapata matatizo. Hii yani changamoto kwa kweli ziko nyingi sana.
Bwana, tunashukuru sana kwa maelezo mazuri kutoka kwa Bwana Joakim hapo na ndugu yetu hapa upande wa kulia. Sasa labda tuweze kuwakaribisha wageni katika restaurant yetu ya Fresh Restaurant ambayo iko hapa mkoani Moshi. Labda utumie nafasi hii kuwakaribisha watu kwa sababu kidogo YouTube channel yetu ina wafuasi wengi na wengi labda wangependa kuja kutembelea hapa siku moja. Wana nini cha kuwaambia labda?
Yaani cha kuambia hivi vitu lazima uwe na talent. Kinyanchi kubwa lazima tukubaliane, kubali ukataa, lakini lazima uwe na talent. Maana bila talent huwezi fanya hivi vitu. Na kingine lazima usomee. Yani sio from nowhere tu umekurupuka leo nataka nifanye mama ntilia au leo nataka nifanye biashara ya chakula. Lazima usomee, ukae darasani usome, upewe maelekezo nini cha kufanya nini na nini. Na pia ikiwezekana pia na service utoe. Uende mahali ukatoe service nini, ukajua nini kinachohitajika pale, lazima uwe na idea. Bonge uwe na sio idea tu, uwe na bonge moja la idea. Kwa hiyo ndo lazima uwe na service, yani lazima uwe na ubunifu. Kwa lazima ukae chini usomee, uende mahali ukaangalie huduma zinavyoenda. Yani kikubwa ni kusomea. Mtu asikwambie yani sio from nowhere, sio kurupuka, ni kusomea hivi vitu.
Okay, tunashukuru sana. Na nini una nini cha kumwambia kwa mtu ambaye hajawahi kufika hapa labda Fresh Restaurant na ndoto siku moja aweze kufika sehemu ambayo ina huduma nzuri ya chakula kama hii, labda una nini?
Asilimia kubwa watu wanajua kwamba Fresh Restaurant huduma zao au price yao iko juu. Hapana, kikubwa unaangalia, unakuja, unauliza, lakini otherwise uje uangalie. Kuna vyakula viko vingi, unaweza ukaagiza tu soda tunauza 1000, makande 2500 pia. Yaani hiyo ni nani hivi vyakula bei rahisi tu mbona. Kwa hiyo otherwise sio hadisi tu ukapita jengo, ingia utuulize sio hudumu vyakula vinaendaje. Yaani usio kwa unaogopa tu. Kisa umesikia Fresh Restaurant basi unaogopa. Kikubwa njoo ongea na mhudumu atakupa maelekezo. Otherwise kama sio siku utakuja pia siku nyingine.
Naam, mwebane mpenzi mtazamaji, nadhani inatosha kabisa. Kwa leo katika The Marketers Club tulikuwa na ndugu zetu hapa kutoka Fresh Restaurant ambayo iko mkoani Moshi. Bana, kama hujawahi kutembelea hapa Fresh Restaurant, unaweza ukafika na ukajipatia msosi wa aina mbalimbali na ukaweza kuenjoy mwenyewe na ukapenda vitu classic ambavyo vinahudumiwa hapa. Bana, ulikuwa na sisi The Marketers Club, kwa majina anaitwa Arnold Darius Gunda, nilikuwa na mwenzangu
Joakim Mush au Cash Money.
na upande wa kulia
Ramadhani Msangi, ukipenda niite Msangi.
ndio bana, hao ndo wahusika ambao nilikuwa nao hapa. Bana, tukutane tena next season. Stay tuned.